على الخلق أجمعين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن خير ما قد أوصى به المسلم المسلم تقوى الله سبحانه وتعالى. Wapendwa Waislamu, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo la kuumbwa kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum, ni yeye pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala tu ndiye aliyekutoeni min butuni ummahatikum, kutoka katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokijua katika mambo ya dunia wala ya akhira. La ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokijua. Hii Mbweni hamuijui, jinsia yako huijui, matarajio yako huyajui. La ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokijua. Wajaala lakum sam'a, akakupeni uwezo wa kusikia, wal absar, akakupeni na uwezo wa kuona, wal afida, akakupeni na akili, la'allakum tashkurun, lengo mpate kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wapendwa Waislamu, tunaelekea kumaliza kumi la pili la mwezi wa Ramadhani, na muda sio mrefu sana tutalianza kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wakati tunaelekea kumaliza muda uliobakia wa kumi la pili la mwezi wa Ramadhani, na hii inaonyesha yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an aliposema ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni masiku machache yanayohesabika. Tayari Ramadhani inakaribia kufunga nini virago vyake kwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa mja wako Ramadhani nzima kafanya moja, mbili, tatu, ingawa kila siku kuna ripoti ya siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipata kutoka kwenye siku yenyewe. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri anatuambia, ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi, hakuna siku ambayo alfajiri yake inachomoza isipokuwa ile siku inasema. Ile siku inafanya nini? Si tunaona kwa mfano milima, tunaona ni non-living thing, si ndio akili zetu si binadamu, tunaona milima ni viumbe visivyokuwa na nini? Na uhai. Siku ni viumbe visivyokuwa na nini? Udongo na mfano wake. Lakini hivi kwa Mwenyezi Mungu vinafanya nini? Vina uhai na vinafanya nini? Na vinasema, vinasema kabisa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo inasemekana kuwa ni al-hadithul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anasikiliza sauti za mbingu, sauti za milima, sauti za ardhi, sauti za bahari. Kila siku mbingu inasema, ya Rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala, idhan li, naomba niruhusu nimteremshie mwanadamu balaa kutoka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala anaiambia mbingu, kwa sababu gani wewe unataka kuteremsha balaa katika dunia? Kwa sababu gani? Mbingu inasema mwanadamu hajielewi, taima khairaka wa manaa shukrak, kila siku ananufaika na neema zako, lakini hakushukuru hata kidogo. Bahari hivyo hivyo, ambia Rabbi, niache mimi nipeleke tsunami.
Mwanadamu hana adabu. Neema zote ambazo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unampatia, anajimwamba pai katika dunia, anasahau kwamba ana wajibu wa kufanya nini? Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku ripoti yako anaipata. Ma min yaumin, hakuna siku yanshaku fajruhu, alfajiri yake inafanya nini? Inachomoza, illa wa yunadi, isipokuwa siku hiyo inasema, ya ibna Adam, ewe mwana Adam, ana khalqun jadid, mwana Adam, mimi ni siku mpya, mimi ni kiumbe mpya. Ijumaa hii ya leo inampelekea taarifa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inakwambia wewe mwanadamu, mimi ni siku mpya, mimi ni kiumbe mpya, mimi sio Ijumaa iliyopita kabisa. Ana khalqun jadid wa ala amalika shahid, na juu ya amali unayoifanya mimi ni shahidi kwa Mwenyezi Mungu. Faghtanimni, wewe mwanadamu, nitumie vizuri, fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, mimi siku mpya, mimi kiumbe mpya, nikishaondoka sitorudi kabisa, tutakuja kuonana siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa ukiondoka siku inaondoka na taarifa zako. Kumalizika kwa kumi la pili la mwezi wa Ramadhani kunatuashiria kitu ambacho tunachokiita self assessment. Self assessment, waliosoma secular education, elimu ya secular wanaelewa maana yake, kujifanyia tathmini au self screening, kujiscreen mwenyewe, kujikagua kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 18, nyingine 19. Nini ulichofanya ndani ya Ramadhani? Umefanya nini toka Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani hii? Katika upande wa ibada, sala; katika upande wa sadaka, umetoa sadaka kiasi gani? Katika upande wa adhkari na nyiradi, umefanya nini katika siku 18 zilizopita? Umefanya nini? Na kukaa kwako chini kujifanyia self assessment, kujifanyia tathmini, evaluation, kuangalia nimeachieve, nimefanikiwa katika 1 2 3, nimefeli katika 1 2 3. Sababu ya kufeli lazima uainishe, outline kwamba nimefeli kwa sababu ya 1 2 3. Uangalie huko unakokwenda unaendaje. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun. Angalieni kwamba mliko hivi sasa mko wapi na mnaenda wapi? Tuko siku ya 10 na ngapi, tunaenda wapi? Huku tulikotoka kukoje? Shida nini mpaka hapa tulipofikia? Hatuna mazuri yanayoshikika, turekebishe tuende vizuri huko kulikobakia. Na huu ndio mtazamo wa Muislamu kama ilivyopokelewa kutoka kwa mitume waliotangulia, ala al-aqili ma lam yakun maghluban ala aqli, kwa mwenye akili maadamu hajawa chizi, la budda, lazima awe na muda ambao yuhasibu fiha nafsa, ndani ya muda huo anajifanyia tathmini yeye. Wema waliotangulia, alafu tujifananishe na sisi, jiangalie, ifanywe comparison kati ya waliotangulia na sisi. Ajab al-ujab. Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah, yeye alikuwa anasoma Qur'ani nzima ndani ya Ramadhani kwa siku mara mbili. Qur'ani nzima ndani ya Ramadhani kwa siku anaisoma mara mbili. Uthman ibn Affan mpaka anasifiwa ndani ya Qur'ani, ilikuwa yeye akisimama usiku kuswali rakaa mbili za qiyamul laili, rakaa moja anasoma Qur'ani yote. Rakaa moja ile anahakikisha kuwa Qur'ani ameimaliza yote, ndio anarukuu, ana itidali, anasujudu, anaingia rakaa ya pili, Qur'ani nzima yote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akamsifia, amman huwa qanitun, amman huwa qanitun ana al-layl. Uthman ibn Affan, Ibn Umar anasema huyu anayesifiwa hapa mnyenyekevu wa usiku ni Uthman ibn Affan. Haya, sisi na waliotangulia tumefanya nini katika siku 18 hizi? Leo tunahesabu tumefanya nini katika Ramadhani? Ramadhani ambayo kila sekunde ni Dakika moja ya Ramadhani ni sawasawa na siku 50. Dakika moja ya Ramadhani, kipige hesabu, dakika moja ya Ramadhani katika haya makumi tunayoyaendea ni sawasawa na siku 50 katika siku nyingine. Dakika moja ya Ramadhani, ukifanya amali moja ndani ya Ramadhani katika dakika moja, siku 50. Sisi tumefanya nini? Tunaambiwa tasbihatun wahida fi Ramadhana, tasbihi moja ndani ya mwezi wa Ramadhana, khairun min alfi tasbihatin fi ma siwa, ni bora kuliko tasbihi 1000 nje ya Ramadhani. Tasbihi moja ndani ya Ramadhani. Aya ndio hii inamalizika, inafunga virago vyake. Nini tumefanya? Tathmini. Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alkayisu man dana nafsa, mjanja ni yule ambaye intelligent person, mtu mjanja mwenye akili, man dana nafsa, yule ambaye anakaa chini anajifanyia tathmini, anaifanyia tathmini nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kifo chake. Sisi Waislamu wa leo tunafanya assessment katika biashara zetu, tunafanya mapitio, tunafanya review, mapitio ya tulichokiingiza, ya tulichokitoa na tofauti ya asa makini kabisa. Lakini je, katika biashara yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunalifanya hili? Tumeingiza kiasi gani katika thawabu? Tunafanya haya, tunajua kabisa kwa siku hii mtu leo nimeingia motoni, leo nimeingia peponi. Takuwa ukae chini, fanya hiyo assessment, uangalie iko wapi. Lakini si Waislamu wajanja katika biashara zetu, tunafanya tathmini ya kila siku kuangalia haya vitabu leo vinasemaje, leo biashara yetu ikoje, trend ikoje. Najua kabisa trend ya biashara yako leo, mbona kulinganisha na jana, leo mauzo yamepungua, leo mauzo yameongezeka. Unajua, unafanya kila siku, unafanya kila wiki, unafanya kila mwezi, unafanya annual, unafanya kila mwaka, kujua kwamba mimi nimeingiza kiasi gani, nimetumia kiasi gani, position tena mnaita financial position, kwamba mwishoni mwa mwaka position yangu kifedha ikoje. Unajua. Je, hili unalifanya huku kwa Mwenyezi Mungu? Ramadhani hii ya leo itukumbushe tuna wajibu wa kujikagua, tuna wajibu wa kujifanyia tathmini, tulipotoka wapi, tumefanya nini, tumekwama wapi, hapa tulipo wapi, twende huko tunakokwenda kivipi katika sura yake. Muislamu sio darweshi, anajiendea katika maisha tu, anajiendea endea maisha ya kidarweshi, hana dira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Aya hii wataalamu wa masuala ya uongozi waliosoma masuala ya management, lazima kuna kitu wanachokiita katika zile functions of management, kazi za management, kuna kitu kinachoitwa planning. Lazima upange kwamba sisi tumeingia katika Ramadhani, hata mpango wa Ramadhani hatuna. Ndicho kilichotokea, na ndio maana tunaenda. Ukishapanga unaingia kwenye operation, unatekeleza. Ukishatoka kwenye operation unakuja kufanya evaluation. Ndio maisha ya Uislamu. Lakini sisi haya tunayafanya kwengine, huku kwa Mwenyezi Mungu hatuyafanyi. Ndio shida iko hapo, shida iko hapo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun. Tujifanyie tathmini, tujifanyie tathmini katika siku zilizopita na tuangalie huku tunakokwenda tunaendaje. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah. Thumma amma ba'd, usikum taratan ukhra wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna khayra ma qad awsa bihi almuslimu almuslim taqwallahi subhanahu wa ta'ala. Wapendwa Waislamu, baada ya siku kadhaa tutalianza kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliapia ndani ya Qur'an, walayali al-ashri. Katika riwaya za wasomi wa tafsiri ya Qur'an wamesema layali al-ashri ni yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kauli moja, hili lina kauli tatu. Katika kauli hizo ni masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu kayapia, na kiapo cha Mwenyezi Mungu kinaonyesha ukubwa wa kile kilichoapiwa. Lianna al-azima la yuqsimu illa bi'azim, mkubwa hakiapii isipokuwa anachokiapia pia ni nini? Ni kikubwa. Kaapia muda wal asri, na apa kwa wakati. Kwa mwenye akili katika Waislamu atafahamu umuhimu wa time management, swala la matumizi sahihi ya muda. Yaani Muislamu hawezi kuruhusu sekunde ipotee bila ya kuwa na kitu cha msingi cha kufanya. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kaapia nini? Wal asri, na apa kwa wakati. Manake Muislamu focus yake ni muda, matumizi ya nini? Ya muda. Na hapa kayapia masiku ya mwisho ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Inaonyesha kwamba ndani ya hayo masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kikubwa, kuna fadhila kubwa, kuna makubwa ndani yake. Katika jumla ya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ametuwekea Lailatul Qadr, ametuwekea usiku wa nini? Wa cheo. Na Lailatul Qadr ina sababu kuu tatu mpaka nne kwa nini imeitwa Lailatul Qadr. Baadhi ya wasomi wanasema kwamba imeitwa Lailatul Qadr kwa sababu ndani yake imeteremshwa Qur'an, na Qur'an ni kitabu chenye cheo na heshima, ndio maana ikaitwa Lailatul Qadr. Wengine wakasema Lailatul Qadr usiku ambao ndani yake dunia inakuwa kama ndogo kutokana na wingi wa malaika. Al-Qadri min at-tadyiq, yani kwamba ardhi inakuwa ndogo, inabanika kutokana na wingi wa malaika wanaoshuka. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanashuka wanakuwa wengi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutumia lugha ya tanzilul malaika, wanashuka malaika, akasema tanazzalul malaika nuzulan ba'da nuzul, nuzulan ba'da nuzul, wanashuka wanashuka wanashuka. Na ndio maana katika riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema malaika ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ni wengi kuliko hata idadi ya hivi vishangarawe. Changarawe ni ndogo, malaika ni wengi. Na hii ni kauli ya al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, Sheikh wa al-Imam Sibawayh, msomi wa grammatical rule ambaye ndiyo kinara wa sheria za grama katika dini ya Kiislamu. Mwalimu wake ndo katuambia malaika wanakuwa wachache, wanakuwa wengi kuliko idadi ya nini? Ya changarawe. Lakini pia ndani ya Lailatul Qadr, ndani ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea namna fulani ya ukifanya amali moja inakuwa ni zaidi ya kufanya amali ndani ya miaka 83. Ndani ya miaka 80 na ngapi? Amali moja utakayoifanya ikawafiki usiku wa cheo ni bora kuliko amali utakayoifanya ndani ya miaka 83. Na ndio maana yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kuonyesha ukubwa wa kumi la mwisho yeye mwenyewe, ka lead by example, kaongoza kwa mfano. Kana Rasulullah sallallahu Wasallam idha dakhala al-ashr, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho la Ramadhani linapoingia, shadda miizara, anajitenga na wake zake, wa ahya laila, na anauhuisha usiku wa kumi la mwisho la Ramadhani, anahuisha usiku mzima, anafanya nini? Anafanya ibada. Wa aiqadha ahla, na anaiamsha familia yake. Shafika muntasafu laili, anaiamsha nini? Familia yake. Amkeni, mnalala, amkeni, tafute nini? Lailatul Qadr. Mtume kaonyesha kwa mfano. Na so leo baadhi ya watu wakiwemo hata baadhi ya viongozi wa dini wanasema tu maneno ambayo hayaonekani katika nini? Katika vitendo vyao. Kiongozi wa dini unatakiwa uonyeshe kwa vitendo kabla ya kufanya nini? Kabla ya kusema. Kwa Mtume ameanza mwenyewe, ishafika al-ashr al-awakhir, wake zake ya'tazilu an-nisa, yashuddu mizara, yuhyi layla, usiku hatta tawarramat qadama, mpaka nyayo zake zinavia Mtume sallallahu alaihi wasallam min tuli al-qiyam, kutokana na kusimama kisimamo cha usiku. Haya, mimi na wewe tujiulize, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake anaitambua, walau alqa maadhira. Haya, Ramadhani inamalizika, tumesimama kiamu laili lini? Kila mtu nafsi yake anaijua kiamu laili lini tumesimama. Wewe mwenyewe katika nafsi yako lini? Kama hujasimama sasa ndio fursa hii. Al-umuru bil khawatim, mambo yanatazama wapi? Mwisho. Haya, Ramadhani kumi hilo linaanza, anzia katika kumi hili ambalo linaishia, anzia, simama usiku, swali hata rakaa mbili, swali hata rakaa nne. Leo kuna salatu tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayeswali salatu tasbih kwa utaratibu wake, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi aliyoyafanya maksudi, aliyafanya bahati mbaya. Mwenyezi Mungu anamsamehe akiswali kwa utaratibu wake na akaleta toba. Allah subhanahu wa ta'ala yote anamsamehe. Tasbihi 300 tu, kila rakaa tasbihi 75, kila rakaa tasbihi 75, mara nne tasbihi 300. Usiku tunazikatakata rakaa mbili mbili, mchana tunaziunganisha zote nne, bado tunashindwa rakaa nne. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikiwezekana mtu salatu tasbih kwa siku swali mara moja, ikishindikana kwa wiki, ikishindikana kwa mwezi, salatu tasbih mara moja. Haya, mimi na wewe wa saba, mtu mpaka yuko saa ngapi? Mtu ana muda. Juzi hapa watu hawakuswali tarawih na stori zikabadilika, badala ya watu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu usiku wanakaa wanajadili goli la Feitoto. Jamani, goli la Feitoto, wewe Feitoto ndio nini haya? Tuko ndani ya Ramadhani. Haya, kuna simu, kuna mechi tarawih, naingia msikitini tarawih saa haina watu kabisa. Na leo Simba anacheza. Mtihani kubwa sana, mtihani kweli kweli. Yaani kuna mambo, na ndio maana mimi jana kuna msikiti mmoja alikuwa na darasa ya tafsiri ya Qur'an, nikamwambia wakati tunasoma Suratul Fatiha, maana mimi Ramadhani nzima nahangaika na watu Suratul Fatiha hawaielewi. Siku tatu nahangaika nao kwenye bismillah, siku tatu bismillah. Jana ndio nilikuwa kwenye iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka naabudu ni wewe tu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tunayekuabudu, ndiye tunayekutii, ndiye tunayekunyenyekea, ndiye tunayekuogopa, ndiye tunayekutarajia. Ndio maana iyyaka naabudu, tutawatii wengine baada ya kukutii wewe. Maana yake Muislamu kishafika muda wa swala, hayya ala salah, kaitwa na Mwenyezi Mungu, anaanza kuitikia wito wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio unapata wito wa watu wengine. Je, hayya ala salah, hayya ala falah, kweli tunakuja msikitini? Watu wa zamani wanasema idha raaita ar-rajula yatahawanu fi takbirati al-ihram, utakapomuona mtu anadharau takbiratul ihram, takbiratul ihram inampita, faghsil yadaika minhu, huyo tena mnawe mikono, mnawe nini huyo tena basi.
Fi Ramadhan la yughfar fi ghairi, asipata msamaha Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, huyo asahau. Na Mtume akasema, man hurima khairaha faqad hurim wala yuhramu khairaha illa mahrum, atakayenyimwa kheri za Ramadhani huyo ndio basi. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Jibril wakati anapandisha ngazi ya pili katika mimbari yake, Jibril anaomba dua, anaomba ya Muhammad, mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhani kisha ndani ya Ramadhani asisamehewe, abaadahu Allah, Mwenyezi Mungu amweke mbali kabisa na pepo. Mwenyezi Mtume akaitikia amin. Jibril anaomba dua, anaitikia amin nani? Mtume. Kuna salama. Mtu kaidiriki Ramadhani hakusamehewa, Mwenyezi Mungu amweke mbali. Mtume anasema amin. Mwenyezi Mungu kubali dua ya Jibril. Ramadhani yakupita hivi. Haya, Ramadhani yenyewe yetu tunatumia lugha ya mtaani, Ramadhani yenyewe yetu ya kuungaunga. Ibada zetu za kufanya nini? Za kuungaunga. Swala yenyewe majaka majaka matupu. Mtu anaswali akili yake iko pembeni kabisa. Mwingine yuko katika khutba ya Ijumaa, akili yake iko huko, khatibu naye amalizi. Akili yake iko huko. Na hata kama hana jambo la kufanya leo Ijumaa kuu hana la kufanya, yani kwa maana hana kazi rasmi, lakini akili yake iko nje. Mtihani mkubwa sana jamani, tujitahidi katika masiku yaliyobakia tuutumie vizuri mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuelekea Lailatul Qadri ni mwezi wa kutoa sana sadaka. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Ni mwezi wa kukaa na mayatima. Mayatima leo wanalia, hawana pa kushika, hawana pa kupata futari. Waislamu tupo na uwezo tuangalie wale mayatima. Na baada ya sala kama nafasi itapatikana, nitawapeni mfano mmoja wa mtu ambaye alipata bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia wakina nani? Mayatima. Alipata bishara ya Mtume duniani, bishara ya Mtume duniani kwa kuangalia wakina nani? Mayatima. Nitalizungumza, siwezi kuzungumza hapa kwa sababu muda umeenda sana. Kwa tuangalie mayatima. Abdullah ibn Umar alikuwa hali isipokuwa anakula na wakina nani? Mayatima wanaletwa wanakula. Na siku akirudi nyumbani kachelewa, akasikia labda mayatima wameambiwa bwana waondoke, Abdullah ibn Umar hayupo. Siku hiyo chakula cha nyumbani hali. Sema kama mayatima hapa hawajala, mimi sifanyi nini? Sili. Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, kama mayatima nyumbani kwangu hawajala, na mimi chakula chenu mimi sili. Haya, si nini tumefuturu na mayatima, tumekaa nao katika meza moja, na Mtume alikuwa mayatima wale anawashika vichwani, anawapangusa vichwani. Dawa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mayatima kuwashika vichwani. Tuwashike wapi? Tunakula na mayatima leo. Ndugu zangu, khutba ya Ijumaa haitoshi kuyazungumza mengi, lakini haya niliyozungumza summary ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya sana ibada, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuangalia wajane na mayatima. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa mpira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu. Ramadhani ni mwezi wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhu fil asr al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس رضوان الله تعالى عليهم Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa ahlik al-kafarata wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma dammir diyarahum, Allahumma ansur man nasara ad-din واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأعز وأجل.